Hebu naomba tuangalie wote, kitabu ni cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 17. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 35, Biblia inasema, hao ambao Bwana alifanya agano nao, akawaamuru akasema, msiche miungu mingine wala kuisujudia wala kuitumikia wala kuitolea sadaka, ila yeye Bwana aliyewaleta kutoka nchi ya Misri kwa nguvu nyingi na kwa mkono ulionyoshwa, yeye ndiye mtakayemcha, yeye ndiye mtakayemsujudia, yeye ndiye mtakayemtolea sadaka. Na sheria na hukumu na torati na amri alizowaandikia, hizo ndizo mtakazozishika na kuzifanya hata milele, wala msiche miungu mingine. Na hilo agano nililofanya nanyi msilisahau, wala msiche miungu mingine, lakini Bwana Mungu wenu ndiye mtakayemcha, naye atawaokoa mikononi mwa adui zenu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona Biblia imesema huyo Bwana Mungu wenu mnayemwabudu, huyo Bwana Mungu wenu mnayemtumikia, huyo Bwana Mungu wenu mnayemtumikia, huyo ndiye mumtolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mumtolee sadaka Mungu wenu ambaye ninyi mnamwabudu. Yeye ndiye mtakayemtolea sadaka. Na tumefundishwa kwamba tunavyomtolea Mungu sadaka, maana yake tumemkumbuka. Maana yake tumemweka kuwa wa muhimu maishani mwetu. Na Mungu naye atatukumbuka, kwa sababu upendo unaomwonyesha Mungu ndio upendo anaouonyesha kwako. Imani unayoiweka kwake, hivyo ndivyo Mungu anavyotenda upande wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa. Amesema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18, utamkumbuka Bwana Mungu wako akupaye nguvu za kufanya utajiri. Utamkumbuka Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kila unapotoa sadaka unaonyesha ya kwamba mimi nakutegemea wewe, najua bila wewe haiwezekani. Kwa hiyo hiyo sadaka huwa inaanza kuzungumza, huwa inaanza kunena mbele za Mungu inavyokuwa madhabahuni, kwa sababu inawakilisha maisha yako mbele za Mungu. Yaweza ikawa ni nadhiri, yaweza ikawa ni sadaka ya imani, yaweza ikawa ni sadaka ya shukurani kwamba Mungu ametenda, umeamua kumtolea. Hiyo ina sauti mbele za Mungu. Hebu tuangalie kwa pamoja, halafu baada ya hapo tuendelee kuomba. Kitabu cha Zaburi ya 20. Zaburi ya 20. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Akupelekee, yani Mungu akupelekee wewe msaada toka patakatifu pake. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Anakutumia msaada na kukujibu mahitaji yako yote, akiwa anakumbuka dhabihu zako, akiwa anakumbuka sadaka zako alizozikubali.
Kwa hiyo mtu wangu, mtu wa Mungu, napenda tu kukukumbusha ya kwamba sadaka yako wakati wa maombi, wakati wa changamoto ulionayo, unapotaka Mungu atende katika maisha yako, na kusihi sana kwamba wewe iachilie kwa imani kwa kile ambacho unataka yeye Mungu atende katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni hivyo tu, tuendelee sasa kuomba. Leo tutaomba kwa upande wa mambo yahusuyo familia, kwamba Mungu akazijalie familia. Hili neno mtu mwingine anaweza kadhani labda halimhusu. Walio kwenye ndoa wawe na uzazi, ipige roho ya utasa. Tulishaomba tayari, lakini tunapoendelea kurudia, amen. Tulishaomba tayari, lakini tunapoendelea kurudia maana yake tunazidi kuweka nguvu. Lakini kingine, tunaendelea kumwomba Mungu juu ya maelewano kati ya wanandoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaweza tukaongeza hapo mambo yote yahusuyo familia yaweke hapo, iangalie familia yako mwenyewe. Tutaomba pia kuhusu watoto wenyewe, kwa sababu kuwa na watoto ni jambo lingine, na wale watoto kuwa vile ambavyo ungetaka wewe wawe au angetaka Mungu mwenyewe wawe ni jambo lingine. Ninaomba wewe ukaende mbele za Mungu ukamwambie, ukaseme naye. Kwa wale ambao bado hatujaolewa, bado hatujaoa, je, maombi haya yana umuhimu? Ndiyo, kwa sababu utaolewa, watoto wako wako mbele. Utaolewa, mume wako yuko mbele. Utaoa, watoto wako wako mbele, mke wako yuko mbele. Iombee kana kwamba tayari una mke, liombee kana kwamba tayari una mume, liombee kana kwamba tayari una watoto. Jiombee swala la uzazi, kwa sababu shetani anaweza akawa amepanda tatizo la kutokuzaa kwenye maisha yako kabla haujaolewa, kabla hujaoa. Sasa mwambie Mungu. Na pia hao watoto wako watakapozaliwa wawe ni watoto wa namna gani? Mwambie Mungu. Kabla mimi sijaoa, niliomba sana kwa ajili ya watoto wangu. Na tulipofika hatua tumeshakubaliana tutaoana, tukaanza kuwa tunafanya maombi kwa ajili ya hao watoto watakaozaliwa mbeleni na juu ya maisha yetu ya hapo mbeleni. Tukawa tunaomba. Kwa hiyo ni muhimu kuomba. Na wale ambao tayari unafahamu mke wako ni mjamzito, wewe baba, ni vizuri mara moja moja kuwa unamwekea mikono na kumbariki mtoto toka akiwa tumboni mwa mama yake. Mtabirie, mtamkie neno. Na hata wewe mwenyewe mama, weka mikono yako kwenye tumbo lako, halafu tabiri juu ya huyo mtoto. Na uelewe mambo ambayo wanawake wanatendewa wakiwa bado wajawazito, wanatendewa na ume zao, wanatendewa na wanafamilia wenzao, huwa yanaweza kumwathiri mtoto. Kwa hiyo ni muhimu kumwombea mtoto akiwa bado tumboni mwa mama. Mambo tunayoyaona siku ya kwamba mama huyu anazaa na baadaye ameshazaa, huwa mengine yanatokana yale aliyotendewa. Kwa hiyo ni muhimu kumwombea mwanamke mjamzito, kujiombea mwenyewe na hata kabla kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilikuwa ninazungumza habari ya sadaka nikiwa na maana ya kwamba unajua tunachokiomba, unajua unachokitafuta kwa Mungu mwaka huu. Kwa hiyo ujiandae siku tunamalizia maombi yetu kutoa sadaka yako, au hata kama ni kabla, au hata kama ni siku mbili tatu mbele, jiandae kutoa sadaka kulingana na kile unachotaka Mungu atende katika maisha yako.